Kuna kitu moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa, wakiweka Watanzania mbele.
Vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na mara nyingi Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani, nembo ya mabingwa, ambapo tunapakua mengi kuhusiana na matokeo humu nchini na vilevile kimataifa, na sana sana burudani, yani kwa lugha nyepesi ya Kiingereza wanasema entertainment. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia kutokana na tamasha la Furaha City Festival ambayo ilifanyika ndani ya gatuzi la Nairobi. Sasa kuna wasanii wengi ambao walishiriki, kulikuwa na Zuchu, kukakuwa na Diamond Platnumz, kukakuwa na vile vile wasanii kutoka humu nchini kama Willy Paul, alafu pia Rayvanny pia alionekana pale, ijapokuwa Diamond Platnumz akutumbuiza, alisusia kupanda steji. Sasa kuna malalamishi ambayo yametolewa na msanii Willy Paul ambaye anadai ya kuwa alinyanyaswa na walinzi wa Diamond Platnumz, na vile vile kuna jinsi walivyokuwa wakimsukuma ndiye angalao asifanye onyesho lake mbele ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamepanga tamasha lile walikuwa nataka Willy Paul ndiye aanze, alafu Diamond akuje baadaye, ni kama ku curtain raise. Lakini shughuli kama hiyo ni kama ilikuwa imetatizwa kidogo, kwa maana kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya meneja wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Salams SK akijaribu kubishana na Willy Paul pale stejini. Sasa ni suala ambalo limezua hisia mseto Afrika Mashariki kwa ujumla baada ya Diamond Platnumz kususia kutumbuiza katika Furaha City Festival, lakini Zuchu alitumbuiza, Rayvanny akatumbuiza, Willy Paul pia akatumbuiza, ijapokuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale. Sasa kuna ujumbe ambao umeandikwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na mchekeshaji humu nchini ambaye anajulikana kama Eric Omondi, akaunti ya Eric Omondi, the president of Comedy Africa. Sasa bingwa huyu ameongelelea ishu hiyo na kusema kuwa kuna mapendekezo ama kile ambacho anachosema ya kuwa play 75% of KE, yani mziki wa Kenya uchezwe asilimia 75. Sasa ameweka picha hii kwenye mtandao wa Instagram, na kuna wengi pia walikuwa nasema kuwa kulikuwa na mapendeleo, kama Willy Paul alikuwa anasema kuwa wale ambao waliandaa tamasha la Furaha City Festival walikuwa wanapendelea sana wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kile ambacho wanachokiita preferential treatment, kwa maana wanawapendelea, lakini sasa wasanii wa Kenya wanawekwa pembeni. Sasa Willy Paul akaamua akaongelelea ishu kama hiyo kabla atoke stejini. Sasa ishu kama hii imevutia pia mchekeshaji humu nchini ambaye anajulikana kama Eric Omondi, ambaye ameandika ujumbe mrefu zaidi kwenye mtandao wa Instagram na ameandika hivi: "It may tarry but it will surely come to pass. Mungu halali. We fought for Kenyan artists music for 2 years non-stop. I believe in one principle: just plant, you will harvest. We were tear-gassed, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artists. Our demands were simple. Equal treatment. Kenyan artists hawananga VIP tents backstage while wengine huwekewa white sofa sets, black tea, white tea, assorted foods, pombe brand zote, polisi, bouncer, while Kenyan artists husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed numerous times Kenyan artists begging at the entrance for security to allow their team, manager and dancers to enter the venue while our international brothers and sisters arrive in motorcade of up to 15 cars." Akaweka emoji tatu za mtu ambaye amekunja sura. Akaendelea kusema hivi: "There is lot going on in Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We will harvest. Our time is near." Sasa Eric Omondi anasema kuwa kama ni wasanii wa humu nchini, kuna kile ambacho wanafanyiwa na anaita ubaguzi, lakini wasanii kutoka nje ambao wanawaita international artists wanapewa preferential treatment, yani kuna mapendeleo. Unapata kama kuna mtu amewekewa pombe Amewekewa viti nyeupe, amewekewa pia white tea, chai rangi na vile vile pia black tea pia iko pale. Sasa Eric Omondi na vile vile white sofa. Sasa Eric Omondi anasema kuwa hali hii ni mapendeleo ambayo wale ambao huwa wanaandaa tamasha kama yale huwa wanafanya kile ambacho tunachokiita preferential treatment kwa wasanii wa nje kuliko wasanii kutoka humu nchini ama hapa Kenya. Sasa Diamond Platnumz ni kama amevutiwa na hii statement ambayo imetolewa na Eric Omondi, na vile vile kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Eric Omondi. Sasa ningependa kujua itakuwaje, wewe unajihisije kutokana na kauli ya Eric Omondi? Anasema kuwa wasanii kutoka nje huwa wanapendelewa na wasanii kutoka humu nchini wanabaguliwa. Sasa Diamond Platnumz ameshusha comment kwenye hii post ya Eric Omondi akasema, my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo, hukuwahi kusikia stand-up comedian wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala campaign za We Want 75% Tanzanian comedians. Walijiassess wakaona nini wafanye ili nao wafanikiwe, wakaweka bidii, wakaanzisha Cheka Tu, watu baki na platforms mbalimbali za stand up comedy ambazo kazalisha stand up comedians wengi, na leo nao wananufaika na kazi yao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii kutuwekea chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Sasa ni comment ambayo imeshushwa na Diamond Platnumz, msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya Eric Omondi pia kusema ya kuwa kuna uwezekano wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi zinginezo ambao huwa wanakuja kuperform humu nchini huwa wanapewa preferential treatment, yani wanapendelewa zaidi. Sasa Diamond Platnumz na amemwambia weka bidii na uache chuki. Sasa kuna wengi ambao wameshusha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Diamond Platnumz. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Miri.Besh ameandika Diamond Platnumz 100%. Alafu mwingine anajulikana kama Maulid.Kipalanga ameandika Diamond Platnumz akaweka 100%. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Mutwiri_Rogers amesema Diamond Platnumz kweli chibu chuki so suluhisho. Alafu underscore kunradhi Bad amesema umeongea point kaka, Diamond Platnumz yani inaniuma, nilikuwa nimekaa na watoto nikaenda kulia toilet, nilikuwa naifuatilia YouTube. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama star_golden king anasema shida yako hutaki kufuatwa protocol, unataka kumiliki mbuga na uko baharini Didi wife. Sasa huyo na anamwambia Diamond Platnumz hataki kufuata protocol. Alafu Suni_Z anasema so you are blaming a foreigner who was called to perform. Use common sense, your fellow Kenyans organized the show and called him from his country Tanzania. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Alent Home Mugenya anasema kabisa Diamond uko sahihi, ndio maana unafanikiwa, achana na watu wasiojielewa, piga kazi, tuko wengi tunakukubali. Alafu Anji_Wayus anasema Suni, I know the show was organized, but you want to tell me Diamond wasn't aware the Etana was performing in the same venue and he couldn't do anything to at least reschedule? He just wanted to show how powerful he is, but ikamramba. Posti ambayo imewekwa kwenye mtandao wa kijamii na Eric Omondi Ambapo Eric Omondi anajaribu kuongelelea ama kukemea ishu ambayo watu wanaiongelelea, wanasema kuwa wasanii kutoka nchini Kenya mara nyingi huwa wanabaguliwa pale ambapo wasanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi zinginezo wanapofika Kenya kupiga shows zao. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha pia comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Eric Omondi. Kuna huyu mchekeshaji ambaye anajulikana kama Kuku Denya amesema time will vindicate you. Alafu Arusha_decoration_and_paint amesema nyie wenyewe hampendani, mnabaguana wenyewe kwa wenyewe kwa ukabila. TZ hatuna ukabila. Alafu kuna Mo_Spata anasema leo ndio naelewa kwa nini huyu jamaa polisi wanamkamata kila siku, kumbe hana uwezo wa kufikiria, anapelekwa na mihemko na utoto, akizani ana fight, kumbe ana kilibu. Kwa ufupi hana akili na ni mtoto. Tukiuliza huyu anasema ana fight, anapigania nini sasa? Mbona anajitesa? Atakaje yani? Kwa hiyo na sisi akija tumfanyeje huku Bongo? Awe wazi ili asije kulaumu kama huyu ndo msemaji wao, basi wote waulizeni wanataka nini, ubaya ubwela. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Kalem Beats amesema thanks for standing for us though we si musician Eric Omondi. Kani_Brown anasema yote haya yametokana na mziki wa KE kuanguka na mziki wa Tanzania kuwa mkubwa kuliko wao. Kila kitu mnazidiwa siku hizi na Tanzania. Akasema Diamond Platnumz anawatesa kwenye ardhi yenu, tengezeni mziki, acheni na asilimia 75. Aya hizo asilimia zimewafikisha wapi mpaka sasa? Akaweka emoji kadhaa za kucheka. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama K_trader_689 ameandika Wakenya wanateseka kwenye land yao. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Viliano Offline akaandika Diamond respect button nje, hata mkiuandikia Kiingereza Bongo mtakuja tu dadeki. Alafu kuna huyo mwingine pia ahe. Sasa ni wengi ambao wanadondosha comment zao kwa hii posti ambayo imewekwa na Eric Omondi kwenye mtandao wa Insta akisema kuwa Wakenya ama wasanii kutoka nchini Kenya huwa wanabaguliwa. Alafu mwingine anajulikana kama Katux_FX anasema lakini Vybz Kartel ajengewe mansion backstage. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sharon Tabitha 4 amesema but Diamond is not to be blamed jamani, Wakenya tumezidi sasa hadi mnasema wasikubali harudi Kenya. Hiyo ni mbaya juu ni kijana anatafuta kama nyinyi, tuache hii mambo ya ubinafsi, East Africa is one. Alafu mwingine anajulikana kama M_How anasema stupid you, ni roho mavi zenu ndio. Huyu ametumia matusi, sasa siwezi kuyasoma. Nicholas Kioko amesema I remember one day you told me Kioko this fight will bring change. Now see Mr. President Pose. Akaweka emoji ya fire. Alafu kuna mwanadada mjasiriamali ambaye anajulikana kama Kode. Yeye pia akashusha comment pale akasema my rider remains the same. I ask for what I am worth. Period. Someone once asked me why I need 20 security, 20 police, 4 managers, my favorite drink, 20 bottles of water, 10 white towels, presidential suits for Madam Boss and executive suit for Nelly Ox. Period. Madharau ya promoters, unaweza lala hara nje. Sasa ni comment ambayo imedondoshwa na mjasiriamali humu nchini ambaye anajulikana kama Kode. Sasa nimepitia pitia tu baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa kwenye posti ya Eric Omondi, ikikumbukwa ya kuwa Diamond Platnumz pia ameamua kufunguka pale na kusema kuwa ebana, wewe chuki si kitu nzuri, hata wewe huo unakuja nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na huwa unapokelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuweke tu bidii kwenye sanaa na mafanikio tutayapata, tutapata tija chanya. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.